Ngoja simwile wakala ngoja ni wasimwile simwilanie hotate omane ngoja simwile wakala ngoja ni wasimwile tate simwilanie hotate omane ngoja simwile
Mkiwa, unaniumiza sana. Kwa nini unatumia kitambulisho cha watu wengine kufanya mambo yako? Unaogopa nini?
Mtaalamu, kwanza jipige kifua kwa kujua nilivyo mkali. Pili, fuata mambo yako, achana na mimi.
Mimi sijawahi kutishwa na mbaranga kama wewe. Nitakuanika hadharani bila kuogopa chochote. Unanisikia?
Mtaalamu, sikutishi, nakwambia tu acha mazoea na mimi, itakugharimu.
Hujanijua mimi ni nani. Sasa basi nitakuonyesha mimi ni nani.
Wakala ngoja simwile kala wanangwa walumwa munomo mnango wanangwa walumwa munomo mnango wagamba suwe chinge na kuno chitekwe mnamulo wagamba chitekwe mnamulo watoza nasira wahinga komkole toza nasira waitana komkole mnamulo waga komkole mnamulo waga vinoni chilo nokula sozie vinongonile nokula sozi agamba vikaiso wazimu wagamba vikaiso mzimugo namwe sangadimwe sangadimwe dihota matambwe aya matambwe yekaira gwani mwenyesi huyo mwenyesi msongolachi na vikavuga dole kadele nya mzimu nagone anodero mzimu nagone.
Mkiwa, mambo?
Salama tu. Karibu.
Vipi?
Poa, karibu.
Asante. Mimi sina kosa lolote na wewe. Sasa kwa nini unanifanyia haya yote? Mimi najua kila kitu kinachoendelea kuhusu Msola.
Unaelekea unanijua sana eh? Hongera. Hongera sana. Lakini unajua nini kuhusu mimi? Mbona unanitisha?
Mkiwa, nyie mlikuwa na mpango wa kumpa mimba Sinde kwa kibali cha mtaalamu, mkafanikiwa, na sasa mnategemea kufunga ndoa na Msola, ila ni ya kichawi.
Nashukuru umejua mapema. Hii imekaa vizuri sana. Na kuhusu Sinde, yule ni marehemu mtarajiwa. Na hivi vitu sivifanyi mimi, anavifanya mtaalamu. Kuhusu mimi, uache kunifuatilia. Tena ukome, usinizoee.
Mwile sivyo gonyika.
Kipele. Na Mungu.
Siku zimeisha kuhusu harusi. Vipi mpango wa kafara? Mkuu, kuhusu kafara nimemchagua mtaalamu awe wa kwanza kwa sababu anajua vitu vingi sana kuhusu sisi. Nilimwambia Mkiwa aache utoto kwa sababu uchawi ni gharama, lazima ugharamike. Alafu yeye ni mwari, kwa hiyo mwambie akae kwa kutulia. Nitachukua jina lake nilipeleke kwa kisha tupande tarehe ya harusi. Hiyo itakuwa nzuri sana. Na usisahau kuhusu ile mimba ya Kauwe. Ile tuifanye kama ni zawadi kwa ajili ya harusi mtarajiwa. Kijambo kitanoga sana. Bado damu ya heri. Hapo sasa nitakuwa na uhakika. Toa hofu. Haina shida kabisa.
Kabewa yehotate oh mame kabewa mie sankagone kabewa wengu mie sankagone kabewa tate eye kabewa yehotate oh mame mie sankagone kabewa mafundi mie sankagone bwawe kabewa tate tate kanlangiliza hata kaka kanlangiliza hata dada kanlangiliza hata mame kanlangiliza hata mtumba kanlangiliza mie sankagone wewe kabewa kafundi mie sankagone kabewa tate. Ukimwi ho mame ho tate mwenetu ukimwi wa uwae kuja mna ukimwi wa uwae ukimwi ho mame.
Sinde, vipi? Mbona unalia? Una tatizo gani? Pole, masubu tumeumbiwa sisi, sio wanyama wala wadudu.
Asante hivi. Nilikuwa na shida na Sembuli. Huenda atakuwa najua kinachonisibu.
Sembuli kwani uko kono hayupo?
Hayupo.
Makubwa basi. Twende ukamsubiri basi nyumbani.
Sawa.
Ahe negalai wanangwe ha negalai wanangwe ahe kuno kumoso kwavuna kuno mbele kwavuna kuno kunyuma kwavuna kuno kulume kwavuna nagwira ye serwa nagwira ye tate. Dunia mnasiona kulwe dunia mnasiona kulwe tate dunia yeho tate oh mame ahe dunia mnasiona kulwe wakala dunia siona makulwe do ahi ine dunia izukakala dunia izukakala mnasidio kala detango ukimwi ukaumata kunyuluka dunia wakala dunia he mame. Amwe dunia oh tate mwe dunia lo kulwe mwana mame mwe dunia lo kulwe do uno mwe dunia.